Habari yako?
John, nisikilize. Hii kazi kama umeishindwa kuifanya, niache niifanye mimi mwenyewe. Sasa kama unapajua nyumbani kwake, mpaka sasa hivi unasubiri nini? Kitu gani sasa? Unazingua.
Vipi Mama Hilary? Ndio umeshaamka hivyo sasa?
Usingizi saa 2 hii.
Haya bwana.
Hivi Baba Hilary, wewe unaona unachotufanyia watoto ni sawa?
Kwani umefanya nini?
Wamekimbia nyumba. Wametuacha sisi tu kama walinzi kweli?
Sasa hapo kuna tatizo gani kwani?
Wewe siku hizi matatizo huyaoni. Na ndio maana jana Hilary amenidhalilisha kule kanisani. Wewe umenyamaza kimya, ukaniacha nje peke yangu.
Acha nikwambie ukweli mke wangu. Hivi unajua mimi nimeshakuchoka? Yaani nimekuchoka na nimekuchoka kabisa. Umezidi kwa hizo hila zako bwana.
Sijakusikia vizuri baba. Umesema? Wamerudi. Kwenu kuna kunguni? Mbona bado upo hapa?
Na wewe kwenu kuna kunguni?
Mama Sylvia, usitaki kunichanganya na kuuliza. Kwenu kuna kunguni? Mbona bado upo hapa?
Sasa wewe umenikuta na ajili zangu ugali hapa. Wewe unaniongelesha. Hivi nani anamvuruga mwenzake?
Oh, kula ugali wako afu utoke kwenye nyumba ya mwanangu.
Hivi unajua na mimi niko nyumbani kwa mwanangu? Eh? Mwanangu ameolewa jana tu. Kwa hiyo wewe pia ni mama mwenye nyumba humu.
Yaani kuolewa jana tu, mara hii mmeshajimilikisha nyumba. Baba Hilary. Baba Hilary, njoo nisaidie. Maana huyu mwanamke nikiendelea kubishana naye, hey, nitajikuta naishia gerezani.
Sio mfuate uko huko ndani.
Sofia. We Sofia.
Sofia. Kuna mtu kweli humu? Wewe Sofia. Wewe vipi mbona unalala kwenye gari? Wewe vipi mbona unalala kwenye gari?
Hamna bosi. Jana nilikuwa nimepiga raundi nyingi sana za usiku nikaona nijipumzishe kidogo.
Alafu mbona nimekucheka kwenye GPS usiku mzima hii gari ilikuwa imepaki hapa. Kwa nini unalala kwenye gari?
Baba Hilal. We Baba Hilal, njoo uone maajabu ya dunia huku. Baba Hilal.
Simfuate huko huko ndani.
Kwanza kwenye hii dunia uliomuona nani anakula ugali asubuhi? Eh? Na aliyekuruhusu kuingia jikoni nani?
Mama mwenye nyumba.
No. Ushamba na dhiki vinawasumbua nyie. Na kwenye makochi sio sehemu ya kulia chakula.
Unajua nini? Nataka niitishe kikao cha familia. Maana naona kabisa hapa mwanangu ananyanyasika.
Ananyanyasika kwa nini? Na ana kipi cha maana mpaka tumnyanyase?
Sikia. Nataka nipeleke malalamiko yako kwa mwanao. Kitajulikana huko.
Wewe, maliza njaa zako uondoke bwana wewe.
Unanifanya nifikirie kwamba nihamie hapa ili upambane na mtu mzima mwenzako. Mpuuzi wewe. Kuja nale ugali wangu mimi. Mimi mwanangu hapa kaolewa na hapa vile vile ni kwangu. Tutapambana humu. Na nipo kwa ajili yenu.
Bosi, naomba unisamehe na kuahidi haitajirudia tena.
Kwa hiyo gari ya biashara umegeuza kuwa ghetto, si ndio hivyo?
Bosi, nakuomba tena samahani. Nilipata tu na changamoto kidogo lakini haitajirudia tena.
Na kwa nini jana hujaja guest? Yaani mimi hukumpigia simu mwanamke mara 10 asipokee simu yangu mimi, Jacob mimi.
Bosi, samahani
Tena mwanamke wenyewe ni wewe ambaye huna mbele wala nyuma. Alafu si nimekupa hela ya saluni wewe. Si nimekutumia 200,000 ili ukajiweke sawa ili tukutane. Alafu hadi sasa hivi umekuwa kama chokolaa hivi. Wewe mwanamke una matatizo gani?
Bosi, nakuheshimu. Lakini sasa naona hiyo kama ni dharau.
Usijali. Na kutukana afu nakulipa. Kwani kuna tatizo? Na bahati yako nilimpigia mtu mwingine akaja. Ila ungenitia hasara jana ingekula kwako.
Sawa bosi, nimekusikia. Basi naomba unisamehe kwa leo. Siku nyingine sitarudia tena kukuangusha. Sasa hivi naomba uniache niende nikaendelee na mitikasi mingine.
Sasa ni hivi. Nakupangia nyumba kwa kodi yangu mimi. Lakini masharti ya kwenye hiyo nyumba, mwanaume pekee ambaye atakuwa anaingia ni mimi tu. Sawa? Alafu ukinifurahisha, hii kazi utachana nayo. Na hii gari itakuwa gari yako ya kutembelea. Umenielewa?
Yaani huyu bosi. Huyu bosi hajajua akili yangu. Hajajua mimi ni fiatu kichwani. Ngoja nitamfurahisha.
Halo. Baby, usinifanyie hivi jamani, naomba urudi nyumbani. Baby, usiku wa jana umekuwa mgumu mno. Sijalala. Na kufikiria nawaza uko wapi. Jana ndo nimegundua hakuna mtu yoyote hapa duniani ambaye anaweza kanipa furaha zaidi yako Hilary. Lakini na hofu. Nina wasiwasi. Yaani kama nitakuwa nikikukosea unanipa adhabu kubwa hivi ya kunikimbia. Yaani kuna hatari kabisa ya mtoto wetu kuishi bila mapenzi ya baba. Nakupenda Hilary wangu. Nakupenda sana. Mimi niko tayari kufanya lolote lile ili mradi tu urudishe furaha yako mpenzi. Yaani hata kama ukisema mimi niondoke kwenye nyumba yako, mimi ni sawa. Mimi nitaondoka. Ili mradi tu wewe upate amani, upate furaha. Nitamlea mwanetu peke yangu. Niko tayari kabisa kulea mtoto wetu peke yetu.
Mtoto tutamlea pamoja na tutaishi nyumba moja. Nitarudi nyumbani.
Baby, baby, kwa unarudi saa ngapi?
Wewe jua tu nitarudi nyumbani.
Kwa hiyo katika maisha yako hakuna mwanaume yoyote anayeweza kukupa furaha isipokuwa ni Hira.
Hapo hapo, samahani na deki. Unachafua bwana.
Yaani wewe kweli mke wa mchongo. Yaani wenzangu wanapokelewa na mabusu na mahagi, wow, I miss you. Mme wangu nimekumisi. Pole kwa uchovu. Wewe unanipokea kama komando. Eti aro hapo hapo. Ndio nini sasa? Kama nimepita eneo la jeshi vile.
Wewe si ulisema urudi nyumbani. Umefuata nini?
Wakina Dickson amenitumia couples challenge, tunatakiwa tujirekodi.
Sirekodi challenge yoyote na wewe. Yaani sirekodi challenge na wewe.
Jeni, hii challenge inatakiwa tujirekodi kwa sababu tusipojirekodi nataka kunizalilisha. Itaonekana kama nimekubali kushindwa.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokurudisha nyumbani.
Na picha pamoja pia. Hatujapiga picha muda mrefu ya pamoja. Maana sina picha ya kuposti this week.
Wanaume wa ovyo sana wewe. Nipishe ni deki hapo.
Hii challenge tunatakiwa tujirekodi. La si hivyo, sahau kuhusu mimi. Na sitokusindikiza tena kwenye sherehe za marafiki zako. Utaenda mwenyewe kama una mume.
Pisha ni deki. Unanipisha unasimama hapo hapo.
Dada, habari za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Samani, yule dada nilikuja naye jana usiku umemwona?
Aliondoka jana usiku.
What? Aliondoka? Okay, sio kesi. Naomba namba yake. Saidia namba yake mara moja.
Sheria zetu haziruhusu.
Dada, Ingekuwa ni mtu ambaye nilimuona kwa mbali nikaja kuomba namba yake, sawa. Lakini ni mtu niliyekuja naye kwa macho yako mwenyewe umeshuhudia, ameniachia chumba chake nipumzike. Vyumba vyako vilikuwa vimejaa, si ndio? Sasa hivi naomba namba yake, ni ili tu nimshukuru, sio kitu kingine. Naomba tafadhali.
Wa pili kutoka mwisho.
Okay. Wa pili kutoka mwisho. Dada, una uhakika? Manake hapa naona ni jina langu.
Sofia ndo jina la yule dada na hizo ndo namba zake.
Dada, hili jina la kwanza la kwangu, la pili la kwangu na la tatu la kwangu.
Labda anafanana, maana huyu ni mkaka ambaye amekuja jana na mwanamke wake.
Sawa. Binadamu kweli tunafanana, yawezekana tukafanana majina, sibishani na hilo. Hadi namba tunafanana. Maana hii hapa iliyopo ni namba yangu.
Silvia, hata kama ndio mtu unaamua kumuigizia, ndio unaongea maneno ya kimahaba kiasi hichi? Eh?
I don't know why are you complaining. Yaani unalalamika nini? Mara ngapi tunakaa wewe, Hilary na mimi na naongea maneno ya kimahaba hivyo hivyo. Siku zote naigiza mimi.
Ndio huachi sasa. Sitaki.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani Deo. Unajua kwa sababu gani? Kuna siku tutakuwa tena wote, nitalazimika kumshika, nitalazimika kuongea. So
Hilo linaanza sasa. Kuanzia leo sitaki uongee na Hilary na mimi nikiwepo maneno ya mapenzi. Sitaki. Silvia, sitaki nasema.
Deo, haiwezekani. Yaani inabidi ufikie hatua Deo utambue. Hebu usimame kwenye nafasi yako kwamba jua kabisa kwamba wewe ni mchepuko and Hilary ni mume wangu wa ndoa. Jana ndoa mbichi, hii hapa mbichi.
Mimi mchepuko? Eh? Mimi ni mchepuko? Silvia, mimi mchepuko? Kanichukulie sabuni, nataka nioge niondoke, kwa sababu huku tunapoelekea nitakuja kukuzibua mpaka hayo masikio yakae sawa.
Yajayo kwenye siri.
Nadhani huu ni wakati wa wewe kushika usukani swala la Michael.
Sawa, lakini Hilary alisema kwamba yule mpelelezi
Ame nini?
Hebu nijibu kwanza swali langu. Kwa nini utumie jina langu kuingilia guest? Kwa nini huna jina lako?
Bosi vipi?
Vipi kuhusu Sophie?
Tena tena, yani leo ndo ya mwisho, sitaingia na wewe tena guest.
Sylvia hayupo. Hakulala hapa.